Yule ndo profesa wa mpira Pacome Zouzoua. Sasa wavimba macho fulani hivi katikati hapo walianzisha anzisha porojo porojo, na mimi nikasema sina muda hata kuzungumza nao. Eti Pacome hajaongeza mkataba, sijui Pacome nini, sijui ni watu wenye roho tu za korosho korosho ambao hawana mbele hawana nyuma. Sasa niwaambie, na hii ni kauli rasmi kabisa, Pacome kama ataondoka Yanga anaweza kwenda kucheza labda Barcelona au akaenda kucheza Man City, lakini hakuna timu hapa Tanzania, hakuna timu Afrika ambayo inaweza ikamtoa profesa wa mpira kwenye mikono ya Engineer Hersi Said.
Hajaomba kuondoka kama inavyosema.
Wewe unajua maana ya kuomba? Kama kaomba kuondoka, ameomba kwenda kumsalimia tu mama yake Ivory Coast, alafu arudi.
Yaani aondoke Yanga kabisa.
Ninasemaje? Kama ataondoka Yanga, wana Yanga waelewe, atakuwa anaenda kucheza na Lamine Yamal, atakuwa anaenda kucheza na Rafinha au ataenda kucheza na Rodri kule Man City. Sio hapa, sio Tanzania hapa. Quality ile utachezesha na nani? Quality ile pale unaichezesha na timu gani isipokuwa Yanga?
Dennis Nkane amezima sana namba 2.
Sio amezima Dennis Nkane. Nafikiri hawa wanaoandaa hizi tuzo za Ballon d'Or ifike hatua waache huu mjadala wa hovi wa Vinicius. Vinicius angemuona leo Dennis Nkane, Vinicius angewaambia wazungu, mpeni Dennis Nkane haraka hiyo tuzo. Kuna mali moja Maxi Mpia Nzengeli ameiswitch kutoka upande huu wa kushoto kaleta upande wa kulia, mali ikawa inakuja ndefu namna hii. Nkane akaitazama akawa anaita kam kam kam, mali ikashuka, Nkane akainywa pap, alafu akauliza uwanja wa Amani, mnasemaje?
We.
Watu chai chai. Ah, mtoto ana hatari yule. Nkane. Ah, Nkane apewe Ballon d'Or yake. Anajua vibaya mno ndugu yangu, anajua sana boli. Sana boli. Sana. Na leo hawa vijana wawili Dennis Nkane na Nickson Kibabage wamethibitisha kwamba usiwachukulie poa wachezaji wa Yanga. Kwamba kwa sababu anakaa bench basi unakuja huko unasema ah, huyu sio ina nini. Amekaa bench muda mrefu Dennis Nkane, ameingia leo na ameonyesha kwa nini Engineer Hersi alimtoa biashara akamleta Young Africans.
Kamwe, fantastic performance pia kwa Duke Boy.
Bonge moja la mchezaji. Fantastic manake nini? Ah, okay.
Amecheza vizuri sana namna ambavyo alikuwa ana attempt, lakini pia kuna moja alikosa. Tumeona kiwango kizuri sana kwa Duke Boy.
Yaani leo kama kuna siku hawa bodi ya ligi vichwa vimewauma kutoa tuzo ya man of the match ni leo. Sisi tulikuwa tunaona hapa VVIP walivyokuwa wanaulizana nusu wakunjane juu hapa. Huyu anasema Duke, huyu anasema Nkane, huyu anasema Pacome, huyu anasema Azizi. Kila mtu ana jina lake pale juu. Lakini mwisho wa siku hawakubaliana neno gani nzuri hapa niliweke? Aliye nini? Hapa.
Hilo hilo.
Lile la Metacha lile.
Litoe
Kuna kitu nani kamfanya Metacha, ndio nakitafutia Kiswahili sahihi.
kwamba
Kile kitendo ndio kimempa Pacome tuzo. Kile kitendo sasa. Kwa hiyo nyie mtatumia tesa, neno kutesa limekaa laini laini kidogo.
Kitendo gani?
Kuna kitendo fulani hivi, kuna kitendo fulani hivi amekifanya Pacome kwa Metacha. Kile kitendo kile mkikipatia jina ndio kimempa.
Au kamnyanyasa?
Mnaona na nyie mnabishana majina eh? Kile kitendo ni kigumu kukielezea.
Mbona hujapata?
Yaani ni kigumu, ni kitendo ambacho wewe huwezi kumfanyia ndugu yako. Kile kitendo hata jirani yako huwezi kumfanyia.
Kwani ni ndugu?
Basi jirani mbali, mtu tu kibinadamu huwezi kumfanyia. Ndio kitendo kile ambacho Pacome amemfanya Metacha, kile ndio kimempa tuzo. Lakini Duke angeweza kuchukua tuzo. Nkane angechukua Ballon d'Or, sio tuzo hii. Ni Ballon d'Or. Dennis Nkane Wonder Kid ni Ballon d'Or.
Kwamba amefanya makubwa zaidi.
Kafanya performance kubwa sana leo. Alafu unajua upande huu walipanga viberengi wawili huko kwa Nkane, kawazima wote. Alafu anapapara. Kija kupara anapanda, kijuma mali inarudi nyuma. Mimi nafikiri Nkane sasa hivi tukubaliane kama Watanzania, national team aitwe akatusaidie mechi zile za Kongo, mechi makubwa makubwa wale, Nkane aende akatusaidie pale. Anaweza kabisa kucheza nao, sijui Kongo, hata mechi ya Kongo tungempata ile, yule Meshack Elia asingetembea, mimi nakwambia. Nkane angeitwa national team kipindi kile, tusingelia sisi siku ile kwa Mkapa. Angemdhibiti vizuri Meshack Elia mpaka mechi inaisha. Ndio hivyo tulichelewa kujua kipaji cha Nkane ndugu yangu. Nimeutazama leo. Ndio mara ya kwanza leo nimeutazama msimamo wa ligi.
Masanja sema alikutumia ukaupime mara moja.
Mara ya kwanza nimeutazama msimamo wa ligi na kilichonishtua ni kwamba kumbe Yanga tunaongoza ligi, tuna kiporo la kwanza, tuna kiporo kumbe, na hichi kiporo tutafanya kama pweza, tajilia gizani hichi. Alafu kilichonishtua kingine, kumbe kwenye goal difference Yanga ambayo inasemwa haichezi vizuri, performance imeshuka, tuna goal difference 13, mwingine huyu 13 Kolo, hakuna mwingine. Yaani hakuna timu yenye performance bora kuliko Yanga ambayo imeshuka uwezo.
Mechi ya nane hamjaruhusu goli mpaka hivi sasa na hujaondoka na alama tatu.
Sasa Sio Diarra sasa, sababu kuna Komeni pia kaingia hapo. Na tunamwandaa pia Mshei naye achukue clean sheet yake.
Eh?
Naomba nakwenda vizuri mbele na mimi siku nitakuja kuchukua clean sheet yangu. Ni swala la muda tu.
Ipi utakayochukua?
Mbele mbele huko kwa mfano mechi ya marudiano tukicheza na wale Makolo. Mechi ya marudiano kwa mfano tukarudiana na Simba raundi ya pili. Diamond anaweza kuniamini nikajichukulia mimi clean sheet yangu.
Na ubingwa.
Sasa kama Diarra akaweza kucheza mechi ile kwa mazoezi aliyofanya kwenye Noah, mimi ni nani nikae pale Avic wiki mbili nisizuie mashuti ya Ateba? Clean sheet Yanga tutachukua wote.
Au unakumbuka shuti la Ateba eh?
Alipiga lipi kwanza nimesahau.
Umelitaja hapo bila shaka unalikumbuka.
Aya, alidribble tu akaichukua Diarra.
Aliwakosa kosa.
Kwa hiyo hizi clean sheet ndugu yangu amechangia Komeni, kachangia Diarra, atakuja Msheri na mimi nakuja kuchukua ya kwangu mzunguko wa pili. Kwa sababu sisi timu pekee ambayo tunaionea zaidi nchi hii ni Simba. Niliwaambia juzi Yanga inaweza kuifunga Simba hata ikiwa imefungwa kitambaa machoni. Wachezaji wetu wote na tutapata matokeo mazuri. Kwa sababu sisi tutafanya kazi ni kukaba tu. Alafu goli watafunga wao.
Unaona wabovu kiasi gani hapa?
Ni timu mbovu kuliko zote zilizokutana nazo msimu huu.
Mbona wanafanya vizuri? Shida kubwa kwao iko wapi?
Ubovu tu, hawana shida. Shida yao ndio huo ubovu. Yaani katika timu mbovu Yanga imecheza nao msimu huu ni ile mechi ya tarehe 19. Wale nawaambia tunaweza siku. Waambie ni bodi ya ligi watufunge vitambaa wachezaji wote machoni, tusione mbele, tucheze na Simba.
Kwa tafsiri hiyo semaji sasa ina maana Singida na Simba amecheza nani?
Na umejiweka katikati ya wachezaji.
Ipi ni bora?
Singida wakipunguza mzaa kidogo tu wanatengeneza asali. Sijaona kwenye utabiri wangu atakaa nafasi ya ngapi Kolo, sijaona bado. Ila Singida kwa uwezo huu akipunguza vitu fulani tu msimu huu anatengeneza asali. Yaani sasa shehe unazungumza timu na hiyo timu inafungwa na Yanga, alafu hiyo timu vipi timu inajifunga yenyewe, unazungumza kwenye mjadala mikubwa kama hii. Singida wakiacha tu vitu fulani fulani hivi, wakifocus kwenye mpira, wakaacha haya maneno ya wachambuzi kwamba nyewe wateja wa Yanga, wakafocus kwenye football, wanaweza kutengeneza asali msimu. Wana timu nzuri sana, wana wachezaji. Angalia sababu walikuwa wanafanya, wanatoa mtu anaingiza mtu na wao. Sema sasa ndio hivyo, quality inazidiana. Wao wakitoa mtu wao akiingiza mtu wetu, sisi tunamuingiza Clement Mzize. Tunamuingiza aliingia mwingine yule. Mudathiri aliingia.
Wow.
Baadaye akaingia Maxi, akaja kuingia Baka.
Basi.
Bana, Jumamosi Azam Complex. Tuna assignment moja wana Yanga ya kuifanya. Kikanuni sisi tuko nyumbani, lakini tunacheza kwenye uwanja wa Azam FC. Ndio siku ambayo sisi kama Yanga tunataka tukawaonyeshe wageni ambao watafuatilia mechi hii kwenye TV kwamba ule uwanja pia ni mali ya Yanga.
Azam Complex.
Yes, Yanga tutajaa mpaka kwenye nondo zile. Unazijua zile nondo za Azam? Kwa sababu tukiacha nafasi maneno yao yataonekana yale. Sio Azam Football Club. Kwa kazi yetu ya kwanza ni kuficha yale maneno, hata rangi za blue zile. Yaani wana Yanga tuwe makini sana hapa. Jumamosi kazi yetu ni kuficha rangi ya blue yoyote pale Azam Complex. Blue na nyeupe. Kwa hiyo hata kwenye nondo mkiona kuna kaeni kwenye nondo, tujae wote pale. Wanaingia watu 6,000 pale, sio 6,000, sio 7,000, sio 9,000. Tunaujaza ule, tunaweza tukaamua, mimi nitaongea na engineer. Tutaamua tuangalie ndani, tuangalie na nje. Sababu hiyo ni mechi muhimu kweli kweli ya Yanga kwa msimu huu. Kwa hiyo mechi wana Yanga, tiketi siku zimeshaanza kuuzwa, kila mtu akimbilie kwenye tiketi. Jumamosi njoo Azam Complex, sisi mashabiki watu uteke uwanja, afu tumwachie Pacome ateke mechi.
Ali, bila shaka umepata ripoti ya daktari.
Alafu Pacome wanasema eti anakeshaga nje, halali.
Anafanya nini sasa huko?
Wanasema halali. Hasa kama Pacome huyu anakesha nje, halali.
Kiwanja.
Sisi Yanga tumemruhusu akeshe wiki nzima. Yaani anakesha anarudi uwanjani. Kudadadeki. Hatari. Asilale kabisa Pacome, akeshe tu.
Na kama ipo supu ya nini?
Ni kweli tulikuwa na wazo hilo la kunywa supu hapa. No, supu hii ilikuwa ni supu ya kufunga masimango. Nilisema kitaifa tutafunga masimango Zanzibar, kwa tuliandaa supu hapa. Bado sijapata uthibitisho kwa sababu unajua tuna mechi nyingine ngumu. Kwa hiyo kesho timu inatakiwa iondoke mapema, nafikiri ni saa 3 asubuhi kama sijakosea vizuri hivi. Timu itatoka hapa, tarudi Dar es Salaam, watapumzika wachezaji, tutafanya recovery. Ijumaa tutafanya mazoezi yetu ya mwisho. Baada ya hapo tutakwenda kwenye mechi inshallah. Yaani hii timu sasa hivi ipofikia, hii timu wana Yanga tunaiombea tu dua. Kwenye kila mechi itakwenda, hata kama hivi hivyo asipumziki, si twende tukaombe dua, ngoma itapigwa, tutapata matokeo mazuri inshallah.
Ripoti ya daktari inasemaje kuhusiana na hujapata bado Babage na Boka?
Sijaipata ndugu yangu, sijaipata kabisa. Hata wasipokuwepo hao. Atacheza Nkane upande wa kushoto.
Ali, unazungumzaje ile tukio la makocha kutofautiana pale Singida?
Nafikiri ni unajua hawa Singida nyie hamjaweza kugundua vizuri waandishi wa habari. Ndio timu pekee Tanzania Ambao Yanga tuliipa nafasi itazame mazoezi yetu, wajifunze namna gani ya kuizuia Yanga. Bahati mbaya wameshindwa. Jana wote mlikuja uwanjani hapa Amaan, tunafanya mazoezi tukawakaribisha. Maana walivamia wakafikiri tutapigana nao watupanikishe. Tukawaambia Singida watoto wadogo sana, kaeni pale kwenye mawe pale, muangalie tunafanya. Wakakaa wakaangalia mazoezi, ndio leo kimewakuta hiki. Kwa hiyo hawa Singida nafikiri ni moto tu ambao walikuja nao pressure fulani hivi, na kwenye football ni vitu vya kawaida hivyo. Makocha morali kupanda. Sasa hii hasira yao waielekeze kwa Makolo. Kama kweli Singida wana hasira waielekeze pia. Alafu sasa Makolo wa kwenye jambo hili makini sana. Leo mmeiona Singida hapa na Yanga. Wametaka kurusha ngumi, wamepania hapa. Sio akaenda kupaniwa watu huko mkasema katumwa. Huyu Singida msimu anaituma mwenyewe huyu. Huyu hana mshenga huyu. Tafadhali waandishi mliweke sawa. Singida msimu hana mshenga, anajipeleka mwenyewe kwenye jambo lake. Sisi katupania hapa na ngumi zimerushwa hapa. Akija kumpania Kolo msianze tumemtuma, hatujamtuma mtu sisi. Singida hana mshenga huyu. Tafadhali.
Anaenda mwenyewe.
Anaenda mwenyewe huyu. Haya, timu hizo. Hizo Singida huyu. Tuombe uhai.
Kumbe Singida wa moto sana, umekubali kazi.
Singida timu nzuri. Timu mpaka tumetumia faili la Champions League, nafikiri mchezo.
Ah, yani mlishinda.
Tungebakia kwenye ligi ngoma ilikuwa moja bila bila hii. Ikabidi Gamondi achomoe kurasa mbili akampa Pacome. Hii tulihifadhi ya Al Hilal tumia leo. Pacome ndo akaisoma akasema okay, haya naanzia wapi? Alivyoona hamna mtu akumpa pasi akampa beki wao, beki akamrudishia. Yule beki nani yule? Pacome kampa karudisha. Halo. Hii ligi msimu ina vitu.
Ali, unafikiri ni kwa nini timu nyingi zinashindwa kuifunga Young Africans? Timu kubwa.
Sasa hilo swali ndugu zangu waandishi, naomba niwaalike Avic Town. Maana najua na nyie mna hamu ya kujua makipa wa Yanga wanafungwaje. Niwaalike mazoezini, muone kina Pacome wakiwafunga kina Diarra ili muweze cha kusema. Taandaa siku maalum kwenye hii media day inayokuja hii mwezi huu. Nitawaalika kwenye mazoezi ya Yanga, angalau na nyie muwe wa Tanzania ambao mtabeba ujumbe wa makipa wa Yanga, kumbe wanafungika. Msije mkafikiri tunapanga majini pale. Wanafungika mazoezini, ila sasa mpaka uje Avic. Kija kwenye mechi milango imefungwa. Kwa hiyo tutawaalika mje wote Avic Town mshuhudie namna gani Diarra huwa anafungwa, na anafungwa na Pacome, fungwa na Azizi peke yake. Sasa kama wewe tena hivi aliyesema Pacome anaondoka nani?
Tumeona tu kwenye mitandao ya kijamii.
Yaani mpaka jezi eti. Watu wana uchu. Alafu hii nchi bwana ndio kwanza eti mechi msimu umeanza. Yaani msimu ndio umeanza. Story ya usajili ya mchezaji kuondoka na yenyewe imeanza. Yaani msimu ndio umeanza na story ya kuondoka imeanza.
So wanasema lisemwalo lipo.
Tutapata sana tabu msimu huu. Tutapata sana tabu nakwambia. Pacome msimu huu hapa Tanzania atajiandikisha kwenye mkataba wa Yanga, atajiandikisha na kupiga kura. Na kura atapiga msimamo kwa makini.
Anapigaje kura?
Atajiandikisha kwenye kila kitu. Aende wapi? Wewe unaweza kuondoka Yanga kwa mfano, unaweza kuondoka Yanga. Yaani ukatoka Yanga ukaenda kucheza na Prosper.
Alafu Kibu unamuelewa sana Kibu.
Tuongee fact. Yaani utoke Yanga uende ukacheza na Prosper. Au ukatoke Yanga, ukatoke Yanga ukacheza na Kitale.
Mchezaji wako pendwa.
Yaani wewe striker eti winga Kitale. Yaani wewe pasi na Kitale. Si kichekesho, si comedy mtakutazama.
Unawakubali sana hao.
Tafadhali upeni heshima mchezo wa mpira miguu ndugu zangu wachambuzi na waandishi. Pacome kwa kiwango chake hawezi kukaa, sio tu kucheza, kukaa hata chumba kimoja kujadili mpira na Kitale. Kitale unajua ameshafika maji ya jioni. Acha Mungu nawaambia, Kitale maji ya jioni.
Kuna Kitale tena.
Kitale maji ya jioni, Kitale kinachomponza ni umri. Subutu. Niyo mnashindwa kusema ukweli. Kitale sisi tunamjua toka mwaka 74 anazima. 74, 74 anacheza. 74 anacheza Kitale.
74. Na wewe ulikuwepo.
Leo hii eti Kitale ana miaka 22.
Kumbe mkongo mwenzio.
Mimi nimemuona.
Mkongo mwenzako naye.
Vitabu vipo historia, fuatilieni. Jamani, nendeni Google Zambia, zambia.com, kaangalieni Google Kitale 74. Andika tu Kitale 74 kama hata kuja. Anacheza mpira 74. Yaani huyu Nkane bado yupo kwenye moja ya nini?
Sasa huyo mchezaji wa Kitale kumpata ndo kazi.
Ya karanga ambazo zinazalishwa shambani, baba yake aje ale apate nguvu ndo amzae. Kitale anacheza. Alafu leo Kitale akacheze mpira na Pacome Zouzoua. Hebu heshimuni mpira nyinyi. Uheshimuni mpira ndugu zanguni. Pacome hawezi kucheza. Yaani ndo acheze na Kitale. Wapasiane vipi yani kwa mfano?
Jado na